Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Hii ni Zoomer Online Television kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele. Timu ya Yanga imefuta ile laana iliyokuwa inawaandama kwa kushinda mbele ya Alliance FC mabao 2-0 kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara uliopigwa ndani ya dimba la Taifa. Ushindi huo unawafanya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam African kujawa na furaha na kusahau sare 4 mfululizo kwa mwezi Februari mbele ya Polisi Tanzania, Mbeya City, Tanzania Prison pamoja na Coastal Union. Mabao yote ya Yanga yamepachikwa kimiani na nyota wa mpya Ditram Nchimbi aliyejiunga na timu hiyo akitokea Polisi Tanzania alikokuwa kwa mkopo. Nchimbi aliingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Tariq Seif dakika ya 45 na alifunga bao la kwanza dakika ya 48 kwa kichwa akimalizia pasi ya Bernard Morrison, na dakika ya 78 akiandikia klabu ya Yanga bao la pili baada ya mabeki wa klabu ya Alliance kujichanganya. Ushindi huo unaifanya Yanga kuongeza pointi 3 muhimu, ila bado inasalia kwenye nafasi ile ile ya 4 ikiwa na pointi zake 44. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jina langu ni Peter Ladislaus Minja.